Tanzania imeungana na mataifa mengine leo ulimwenguni kuadhimisha siku ya kitaifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa manusura zaidi ya watu 300 walifanikiwa kuokolewa kutokana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ndani na nje ya nchi katika kipindi cha mwaka 2023-2024. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu ambayo yamefanyika jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amebainisha mikakati ya serikali katika mapambano dhidi ya biashara hiyo.
Moja, kuokoa na kusaidia kunusuru usafirishaji haramu wa binadamu katika kipindi cha Januari 2023 hadi Juni 2024, jumla ya manusura 309 waliokuwa wanatumishwa na waliokolewa. Kati ya hao 162 waliokolewa hapa nchini na wahanga 147 waliokolewa kutoka nchi za kigeni. Mbili, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojihusisha na biashara hii. Kwa kipindi cha Januari 23 hadi Juni 24, jumla ya kesi 9 za usafirishaji haramu za binadamu zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali hapa nchini. Kati ya hizo kesi 4 zimetolewa maamuzi na wahalifu wahukumiwa vifungo gerezani na kesi 5 bado ziko katika hatua mbalimbali za usikilizwaji. Tatu, kutoa mafunzo kwa wadau wanaohusika na mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa kipindi cha Januari 23 hadi Juni 24, jumla wadau 412 wanaohusika na utekelezaji wa sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu wameweza kupatiwa mafunzo. Na nne, kufanya marekebisho ya sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 mwaka 2008, na marekebisho hayo yamefanyika mwaka 2021, ambapo pamoja na mambo mengine sheria hiyo imeanzisha kosa la kujaribu kutenda kosa lolote lililotajwa kwenye sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ambayo awali halikuwepo, na hivyo kutoa mwanya kwa wahalifu kuachiwa huru. Vile vile mwaka 2022 sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho kwa kuondoa adhabu ya faini ambayo imewekwa kama mbadala wa adhabu ya kifungo, na hali hiyo sasa adhabu ya faini imekuwa ni nyongeza ya adhabu ya kifungo gerezani. Na tano, kuongeza juhudi za kuelimisha jamii ili ipate uelewa wa madhara wayapatayo manusura wanaorubuniwa kwenda kufanya kazi za ndani au nje ya nchi bila kufuata taratibu za kisheria. Na sita, kuanzisha mfuko wa kusaidia wahanga the Anti-Traffic Fund na kutenga fedha kwa ajili ya mfuko huo. Saba, kurithiwa kwa sheria namba 6 mwaka 2008 ya kuzuia kurithiwa kwa sheria namba 6 ya mwaka 2008 na kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu Baraza la Wawakilishi la Zanzibar mwaka 22 na kuanza kutumika rasmi kwa upande wa Zanzibar. Na nane, kuanzisha na kufanya utambuzi wa watoto katika bandari ya Malindi Zanzibar ili kuzuia usafirishaji haramu wa watoto. Utaratibu huu umefanyika kwa kuwa kumekuwepo na ongezeko la watoto kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar na minajili ya kuweza kutafuta kazi. 9, mnamo mwezi Aprili mwaka 2024 serikali imeanzisha mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Malaysia, Thailand kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuzuia na kupambana usafirishaji haramu wa vijana wa kike kutoka Tanzania kwenda nchi hizo na kutumikishwa kwenye kazi zinazokiuka haki za binadamu ikiwemo kubebeshwa madawa ya kulevya. Na 10, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini hati tatu za makubaliano katika masuala ya kazi za ajira serikali za nchi za Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar, pamoja na nia njema serikali kuwatafutia Watanzania fursa za ajira katika nchi hizo. Pia inalenga kupunguza biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu hususan kwa Watanzania. 11, serikali yetu pia imewasilisha rasimu ya hati ya makubaliano ya nchi 11 za kimkakati ikiwemo nchi za Uingereza, Canada, Ujerumani, Poland, Korea Kusini, Israel, Australia, Denmark, Sweden, Bahrain na Norway. Aidha, mikataba ya makubaliano kwenye masuala ya ajira kwa wafanyakazi wa majumbani baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Omani uko katika hatua za mwisho kuweza kusainiwa.
ili kuweza kuwanusuru wananchi wetu wanaofanya kazi za ndani huko Oman. Ndugu wageni rasmi, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nikiwa nakaribia kuhitimisha hotuba yangu, naomba niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wamefungua fursa nyingi sana za ndani na nje ya nchi zinazoweza kumjengea mtu kiuchumi, vijana wa kike, wa kiume, zikiwepo fursa mbalimbali ambazo mnaweza mkajiunga kama vikundi kupata mikopo. Nimeeleza katika hotuba yangu, serikali zetu zimetia saini makubaliano kwa Tanzania wanaotaka fursa za ajira waende wakafanya kazi nje ya nchi, lakini kwa kufuata sheria. La muhimu katika hili, uende huko nje ni lazima ufuate taratibu za kisheria tulizoziweka ambazo zinalenga kumlinda Mtanzania anayefanya kazi huko nje, kwa vile wasiotaka kufuata ndio hao ambao wanasafirishwa kiharamu na hatimaye kujikuta wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji na ukiukwaji wa haki za binadamu na wanakosa pahala pa kwenda kujitetea. Rai yangu kwa Tanzania na wanaotaka kufanya kazi nje ya nchi, hususan wanawake na vijana, fuateni sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Nendeni kamisheni za kazi, nendeni katika idara ya kazi, mtapewa taratibu zote za kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Hata kama ni kampuni au wakala inayokutafutia kazi, basi ni vyema ukajiridhisha kama kampuni hizo au wakala hao wamesajiliwa katika serikali zetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na bwana, wana wadau wetu wa TANAHUT, sisi kama serikali tunawaomba nguvu kubwa katika kutokomeza uhalifu huu ielekezwe kwenye kuelimisha jamii, hususan vijijini, kwa kuwashirikisha viongozi wa serikali za mitaa. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeokoa vijana na wasichana na wanawake wengi ambao wangeweza kuwa wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu kama wasingepata elimu husika. Katika hatua nyingine, wadau wetu muhimu IMO, IOM, UNICEF, UNDP, Lawyers Without Borders pamoja na mabalozi waliopo hapa, tunaomba muendelee kutusaidia kiufundi na kifedha ili serikali iweze kutekeleza mikakati yake ipasavyo ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa kusema tena kwamba ninawashukuru wote mliofika hapa leo kwa kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwa na kauli mbiu ya mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu, yasimwache mtoto kando. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Shukrani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, imeelezwa na inafahamika wazi kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni uhalifu, na ni uhalifu ambao hutanguliwa na ulaghai ama udanganyifu kwa yule ambaye huenda kufaidika na uhalifu huo. Sisi jeshi la polisi, jukumu letu kubwa ni kulinda watu na mali zao, kulinda uhai wa watu, kulinda maisha ya watu na mali zao. Na katika kutimiza jukumu hilo, kazi kubwa tunayoifanya ni kubaini viashiria ama vyanzo vya uhalifu wowote ule na kuweza kuzuia ama kutanzua, na si kupambana na uhalifu. Sasa kwa sababu huu ni uhalifu, tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha tunatimiza jukumu hilo la kubaini, kuzuia na kutanzua. Na kupitia kamisheni ya polisi jamii, hasa division ile dawati la ushirikishwaji wa jamii, tunatumia elimu zaidi kuzuia aina mbalimbali za uhalifu. Na usafirishaji haramu wa binadamu pia ni uhalifu kama ilivyoelezwa awali. Kwa hiyo ni miongoni mwa makosa ambayo tunatoa elimu zaidi kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa.
Tunachoahidi ni kwamba tutaendelea kuongeza nguvu zaidi kwa kupitia askari wetu, wakaguzi na maafisa katika kamisheni hii ya polisi jamii kuanzia ngazi ya kata hadi taifa, kuhakikisha kwamba uhalifu huu unazuiwa kwa elimu kuanzia familia hadi taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru na wote nawashukuru kwa kunisikiliza.